Endelee kukupa taarifa ambazo tumeweza kuzipokea na moja kwa moja na kupeleka katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya ambako hali ya ukame inaendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali ya kaskazini mashariki. Mwanahabari Hamza Yusuf amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na hii hapa ni taarifa ambayo aliweza kutuandalia hapo awali ili kupata ufahamu wa kina kuhusiana na hali inavyoendelea.
Mtazamaji, ni dhahiri kwamba sasa ni msimu wa kiangazi katika maeneo tofauti ya humu nchini. Sehemu hii nilipo inajulikana kama sehemu ya Bisan Hargeisa, mojawapo ya sehemu iliyoko katika kaunti ya Tana River. Na kwa kuonyesha tu hali ilivyo ukame wakati huu ni kwamba ngamia hizi mwenyewe aliziacha hapa asubuhi ya leo ili kuweza kutafutia mifugo zingine malisho katika maeneo ambayo yanapakana na taifa la Somalia. Ni hali ambayo inashuhudiwa wakati huu, si eneo hili la Tana River pekee, katika maeneo ya Fafi, kaunti ya Garissa, maeneo ya Wajir, maeneo ya Mandera, Marsabit, Isiolo ni baadhi ya sehemu ambazo bila shaka wakati huu unashuhudia wakati mgumu sana kwa wenyeji wa sehemu hii. Naarifiwa kwamba kilichobakia kwa sasa au njia ya pekee wenyeji kupata maji kwa mifugo ambao walisalia katika sehemu hii ni kutafuta gari la maji au water trucking kama inavyojulikana, na maji haya naarifiwa kwamba ni ya bei ya juu zaidi kulingana na au kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Garissa, wamesema kwamba wapo tayari kukabiliana na hali ambayo bila shaka itatokea au hali yote ambayo itatokea, kwa sababu naarifa kwamba hakujanyesha sehemu hii ya kaskazini mashariki na maeneo ya Tana River kwa muda wa takriban miezi 7 hivi.
Quite a number of households are affected, and I'm sure if the situation goes as it is right now, we're likely to go into a worse situation. We have seen these boreholes have high number of both animals and human, and when such populations go up, we are likely to have two things. We are likely to have resource-based conflict within the borehole. We also are likely to have issues to do with sanitation issues because there are no toilets, so we are likely to have open defecation in those areas. So, and due to the concentration of bigger population, we are also likely to have these boreholes running down, and issues to do with lack of fuel, breakdowns are likely to come up. So this is the situation we are in. As an organization, what we are doing in those areas that there are high concentrations, for example, where there are no boreholes, where there is some small amount or we have funds, we are trying to move in water purifications so that water purifiers, those are aqua taps, pools, so that the communities around those water pans are able to use to treat the water.
Huyo amekuwa ni msimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo hili au tawi la Garissa au sehemu hii ya kaskazini mashariki, bila shaka akitueleza tu hali ya ukame ilivyo kwa sasa. Wacha niweze kushirikisha au kuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili la Bisan Hargeisa, kaunti ya Tana River, ili watueleze nao hali ya ukame iko vipi katika sehemu hii na maeneo ya karibu. Jerken moja mnauziwa ngapi hapa town? Jerken
120.
Aha.
100, 20 liters, 120.
Na hiyo itakuweka kwa muda gani?
Hakuna muda anavika. Si ilikuwa watoto ikiweka tu chakula itaisha hapo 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 tu. Mara moja tu kuweka moto.
Na serikali iko wapi? County?
Sijaona kwa serikali wowote.
County government?
County government hata sijaona umri wetu.
National government?
Sijaona wote. Hakuna suka naona. Gamia iko njaa na hakuna mali, ilikuwa mtu tu ndo alibaki hiyo gamia yake mbili tu baki yake. Nilikuwa hapa tu. Na hakuna kitu.
Hizo mbili.
Hizo mbili tu ndo alibaki.
Angalia nyuma huko. Hizo ni nini?
Hizo tu mbili. Hizo gamia alifunga, silikuwa sinaona alifunga mali, ilikuwa ni hakuna nini, hakuna nyasi na hakuna kitu ya kukula.
Na wameachwa hapo.
Umewacha hapo tu.
Na maka hii yote ilikuwa ukame ilikuwa zaidi kwa ajili maka tuliyopita na ile maka karibu maka mbili maka tatu hayakunyesha mvua sawa sawa, ilikuwa inanyesha rasha rasha kidogo, na sehemu nyingine mbalimbali imenyesha mvua, lakini hii sehemu haikunyesha mvua. Na saa hii vile tuko mvugo yote imehama. Tulikuwa sisi kwanza ni watu wa kutegemea mvugo, tulikuwa tunategemea mvugo maziwa. Kina mama walikuwa wanasafirisha kutoka Garissa mpaka Nairobi maziwa, na vile ndio sisi tunategemea mvua. Kila mama alikuwa anatafuta mtungi mbili mtungi mbili, na saa hii hiyo maji imeisha.
Na distance ile mahali sisi tunatafuta maji ni Garissa. Tunaenda Garissa,
Garissa kilomita ngapi kutoka hapa?
almost Garissa ni 114.
Ndio maji ile iko karibu.
Ile maji iko karibu ni hiyo tunategemea, na vile tutakuleta hapa ni lazima tukodishe gari, na ile gari kuna gari ya 20,000 liter, na hiyo gari lazima ile pesa utakodisha ni shilingi 70,000, na kuna ya 10,000 liter hiyo almost unapata 30,000, 35, mara nyingine unapata 35,000.
Maji ikikwisha, watu wanahama pale maji ziko. Sasa watu wamehama pande ya Boka, Bangale, wale iko karibu kwetu sasa ni Bililika. So hapa hatuna huduma yote kutoka county government na national government, county ya Tana River.
Kaunti gani?
Hatupati sasa hata maziwa zingine. Unaona? Hata hakuna mtu anakuja kuangalia sisi kama tunapata maji, kama anapata maziwa hakuna. Unaona? Tunapata taabu hapa. Tunaomba Mungu tu, Mungu aletee sisi mvua. Unaona? Na hakuna hai tunajua maana yake tuitie, hakuna. Hakuna haya sisi iko na namba yao.
Na hao mama sasa wanaishi aje wale walikuwa wanauza maziwa?
Ndio unaishi tu taaba taaba hapa. Hakuna mtu sasa hakuna mtu anauza maziwa. Saa ingine kama nafika wiki moja ndio na bibi ndio naleta kama jerrycan 10 hivi.
Hata nyinyi wenyewe mnakosa.
Hata hatupati.
Wanasema ni kazi ya Mungu na kazi ya Mola bila shaka haina makosa. Hali kama hii bila shaka ni vigumu serikali iweze kukabili. Wanachofanya kwa sasa ni nguvu chache tu ili kufikia wenyeji wa sehemu hii ya Tana River na bila shaka maeneo mengine kwa kutoa tu msaada kwa upande wao. Lakini mambo ya ukame na hali kama hii unaposhuhudiwa katika maeneo haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
Naam, asante sana Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo ambayo inaangazia hali ya kiwango kikubwa kile ambacho kinaendelea kukua cha sehemu ambazo zimekauka, hazijapokea mvua kwa siku nyingi sana, licha hapa Nairobi watu wakiendelea kulia kwamba kibaridi kikali bado kinawaponza yani. Mtazamaji, ni taarifa kutoka Tana River kule kwa mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf. Hata hivyo, tuelekee katika maeneo ya Ijara, na serikali imezindua mradi wa umeme kwa mara ya kwanza katika mji wa Hulugho, eneo bunge la Ijara, kaunti ya Garissa, ikiwa ni kilomita chache kutoka mpaka wa Kenya na Somalia. Mradi huu utawanufaisha zaidi ya watu 100. Ni mradi ambao uliozinduliwa na Waziri wa Kawi Charles Keter katika mradi ambao unaofanikishwa na shirika linaloangazia masuala ya umeme ya REREC, kama anavyoarifu Daniel Kariuki.
Biashara kwa njia kubwa Huluho, kilomita 17 kutoka mpaka wa Kenya na Somalia. Zainab ni mmoja wa watu zaidi ya 100 ambao wamenufaika na kuwekwa kwa stima katika eneo hili la mpakani kutokana na kuzinduliwa kwa usambazaji wa stima na Waziri wa Kawi Charles Keter. Mradi huu ulianzishwa na shirika linaloangazia masuala ya stima REREC.
Amengojea stima muda mingi sana, alafu amepata jana. Wakati amepata amefurahia. Amepata inshallah, amepata kazi.
Mji huu haujakuwa na umeme tangu Kenya kujipa uhuru, na kwa wakati mmoja ulishambuliwa na Al-Shabaab mwaka wa 2019 na kuharibu mawasiliano kule, ila sasa historia imeandikishwa Ijara. Wateja 110 wamepata stima zikiwemo shule mbalimbali, kituo cha polisi na hospitali, kwani kuna stima iliyosambazwa bila ati ati yoyote.
General plans for the government is to ensure that we get everywhere rectified. And among the projects that we have are projects which are targeting these off-grid areas. And we have a huge project under the World Bank, which is targeting mini-grids in this area. So with that, I think we'll increase the coverage and the connectivity.
Kwa mujibu wa Waziri wa Kawi Charles Keter, zaidi ya bilioni 1.2 zimetengwa kuimarisha stima na mradi huu katika kaunti ya Garissa ambapo wateja na Wakenya zaidi watapata umeme moja kwa moja. Keter amesisitiza kuwa kuwepo kwa umeme mjini humo kutaimarisha usalama, akisema kuwa nafasi za kazi vilevile zitaongezeka hata zaidi wakati serikali inapania kuongeza miradi kama hii.
Find some areas where they used to close even at 7, they are closing past midnight. Only that for the last about over 1.5 years, because of the COVID restrictions, we have not I have most of the places we close at 10, but areas where we've done a lot of lighting, they are really, you can see the towns growing in big ways.
Itasaidia ku open up hapa wamama kwa maduka zao, kwa friji zao. Hata saizi mliona kwa friji ya mama tulipata maji baridi.
Karibuni tutakuja kuleta ile mashini ya maji, tukae hapa, tukae tuongee pamoja na tufunge hiyo mashini pamoja.
REREC imeongeza vituo vya stima kama hivi katika maeneo mengine kama vile Mandera, Lamu, Marsabit, Turkana na Wajir. Daniel Kariuki, KTN News.
Na polisi huko Isiolo wamelikamata gari aina ya Toyota Succeed lililokuwa linasafirisha kilo 19 za bangi na wanafunzi watano wakiwemo ndani ya gari hilo katika barabara ya Isiolo inayoelekea Marsabit hapo jana jioni. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Joseph Kigen amesema kuwa thamani ya kila kilo ya bangi hiyo ni 40,000 na hivyo kuifanya thamani yake yote kuwa 855,000. Hata hivyo, gari hilo linaaminika kutoka nchini Ethiopia na kuingia hapa nchini. Dereva wake anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Our officers walitumia our canine ama ile mbwa wetu wa kunusa, na hizo mbwa walijaribu kunusa, wakazunguka, wakatafuta na wakapata hiyo bangi na wakaspot. So our officers kwenda kuangalia kweli, wakagundua ya kwamba kweli bangi iko ndani ya hii gari. Vile sasa tunaelekea wakati wa uchaguzi, tunajua ya kwamba madawa mengi zitatumika na uhalifu mingi itatumika na watu wengi wataumizwa kwa sababu ya hizi madawa. Kwa hivyo tukianza mapema kupigana na hizi madawa, tutakuwa na jamii bora.
Wahusika kwenye ujenzi wa mji wa Konza uliopo kwenye kaunti za Machakos, Makueni na Kajiado wanasema mradi huo umechangia pakubwa katika kuimarisha maisha ya wenyeji. Afisa mkuu mtendaji wa mradi huo Mhandisi John Tanui amesema kuwa ujenzi bado unaendelea na unaenda vyema kabisa, huku mchango wa wananchi kutoka sehemu hiyo ukiwa wa kufana sana.
Before the city came around, actually there was a lot of problems in terms of employment. And when it came, actually a lot of people, especially the youth, have acquired some jobs here and things have changed. Actually, the economic holding at household level is also growing.
Hii project kwanza kabisa imesaidia vijana wetu. Vijana huku mtaani walikuwa wanakaa bure, kwa saa hii wako na kazi, no more crimes in the area. Na pia wazazi wengi wenye wako wanapeleka watoto shule wameweza kupata kazi kwa hii project, wamepata pesa, watoto wao wanaendelea na kusoma, wameanza kupunguza poverty in our area.
We've been told many times we are good in planning, we are good in coming up with policies and not good in implementing. This is one project which is a testament as a country. We come together, we can make it happen. It's one of the most well-planned projects. The conceptualization took a while, the planning, the designing took a while, but we are now at the actual implementation of a project.
Na zaidi ya maskota 2,000 ambao walikuwa wanaishi kwenye shamba la familia ya Mazrui katika sehemu ya Msabaha, kaunti ya Kilifi, wamepata afueni baada ya serikali kuwapa makazi. Maskota hao wameishi katika eneo hilo kwa miaka mingi wakihofia kufurushwa wakati wowote kutoka kwenye ardhi hiyo kinyume na sheria. Tayari kundi la masorovea 50 wametumwa kwenye ardhi hiyo ili kuanza kupima na waanzishe shughuli ya kuligawanya kwa muda wa siku 10. Tayari serikali vilevile imewahakikishia maskota hao kwamba karibuni watakuwa wamiliki halisi wa ardhi na kuanza maisha upya bila hofu ya kufurushwa.
Kulikuwa na land disputes kidogo kidogo, lakini tumejaribu kadri ya uwezo wetu tukazitatua kwa kiasi tu. Kwa hivyo tunaomba wakazi wale ambao hawajapimiwa, zile ambazo ziko na disputes, to cooperate na wale masurveyors ili zipimwe na hatimaye wapate hati miliki.
Tutakapopata hizo hati miliki, maisha yetu yatabadilika, kwa sababu hapa mahali vile palivyo sivyo patakavyokuwa, patakuwa developed kushinda hivi palivyo, na pengine kuna wengine watapatikana na ni neno na kuuza. Mimi singependelea wauze, napendelea wakae kama vile walivyoteseka kutoka wakati huo Mazurui mpaka saa hizi wamepata hati miliki, ni wakae wakijua hapo ni mahali kwao.
Na mahakama ya Kirinyaga imemhukumu jamaa wanne kifungo cha maisha kwenye kesi ya wizi wa kutumia nguvu, kisa kilichosababisha vifo vya watu wawili. Isaac Kariuki, Kennedy Gachoki, James Gitonga Wawira na Christopher Bundi walipatikana na hatia ya kuwapiga risasi watu wawili na kuacha wengine wawili wakiachwa na majeraha mabaya mnamo tarehe 1 mwezi wa Julai mwaka 2018. Wanne hao wana muda wa siku 14 kuweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
You have represented the accused. I hereby sentence each accused to death as per the provisions of section 296(2) of the Penal Code. The accused have for a 14 days window to appeal the conviction and sentence with effect from today.
Na kutoka Trans Nzoia tunaarifiwa kuwa polisi mjini Kitale wanawasaka genge la wahalifu ambao wanaohangaisha wakazi mitaa mbalimbali mjini humo, huku wakazi wa mtaa wa Kibomet viungani mwa mji huo wakilalamikia kuzorota kwa usalama katika eneo hilo kufuatia ongezeko la visa vya wizi. Kulingana na wakazi hao, wizi huo unatekelezwa nyakati za mchana na wananchi wengi wamekadiria hasara. Picha ziona hivi sasa mtazamaji ni zile za CCTV ambazo tuliweza kuzipata zikionyesha namna washukiwa wa wizi wakitekeleza wizi.
Kwa saa karibu saa 5 ikielekea saa 6. Guys came around wakidrive, na tunashuku ni hawa hawa ndio wanakuja wakifanya hii kazi kila wakati, kwa sababu they seem to have very good information about the area, and it's not only here at my place that wameattack, but kwa jirani pia pale ng'ambo waliiba. Ni kama it's very consistent. Tunaomba kama security inaweza ingia kati na waweze kupata hawa watu so that hizi visa viweze kupunguka katika eneo letu.
Wakati niruka nje nikakuja, nakuja nakutana naye kama ashatoka nje, alikuwa saa anarudi ndani, ndio nikakutana naye hapo, nikamuuliza unataka nini? Eti natafuta nyumba. Na akatoka akaenda. Sasa mimi nikakuwa na waziwazi, nikatoka nami nje na ufakio tu yangu nimeshika kwa mkono, nikafunga gate.
Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama taarifa hizi. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha michezo cha Zilizala Viwanjani.